Karibu tena mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media, na kwa taarifa kemkem za habari za kisiasa, na muungana nami katika chaneli yangu pendwa kabisa ya Hatuboi Media, na mimi ni King Misha, unaweza kaniita pia ni mtangazaji mahiri wa kukuletea taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kukizi mahitaji yako ya moyo. Basi nikufahamishe taarifa iliyopo ni kuhusishwa kwa kile ambacho sasa hivi kipo na kinaendelea, licha ya kwamba kwa wadau mbalimbali wameona kabisa kwamba ni wakati mgumu na wakati ambao sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo inapitia wakati mgumu. Yaani kitendo cha Tundu Antipas Mughwai Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya kutangaza nia ya kugombea wenyekiti katika chama hicho, sasa wadau wengi wanaanza kuona watu wanaanza kupishana. Tunajua zaidi ya miaka 10 mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe akiwa anaendelea kukitumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa hakika zaidi kwa hiki ambacho kinadaiwa kuweza kutengeneza tabaka na kutengeneza pia makundi mawili. Yaani hapa kutakuwa na kundi ambalo pia linakubaliana na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aendelee kuwepo ndani ya kikosi hicho kwa kuwa mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia kuna wengine ambao wataungana na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na changamoto nyingine ni sisahau, ambayo pia hii ndo ambayo imekuwa na mashaka makubwa kwenye swala zima la uchu wa madaraka, ambapo nikizungumzia kwa kiongozi atakayeweza kuchaguliwa ama atakayeweza kupendekezwa kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu mpaka sasa hivi lugha zimeshakuwa gongana tayari, chuma kwa chuma cheche. Watu wengi waliamini kabisa kwamba kwa Lissu kuto kuleta tamaa ya kugombea ama kuweka nia ya kuwa mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pengine ingeendelea kuwa ni vizuri zaidi, ili mradi pia hata kama kutakuwa na uwezekano wa wao kwa wao kuweza kuamua na kupendekeza kwamba mwenyekiti aendelee kubakia kama mwenyekiti, lakini pia Lissu kama makamu aweze kuweka nia kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mwaka 2025. Ndio maana kwa takwimu zaidi hata ya yale yote ambayo yameendelea kukusanywa kwa wale wananchi, wameona kabisa kinachoendelea ni huu msuguano na uchu wa madaraka, ambapo kila mmoja anataka aendelee kuwepo katika nafasi fulani. Sasa je, mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe yuko tayari kuachia ngazi? Hapa ndo pana mtiti na hapa ndo pana mnyukano. Mnyukano ni mkubwa sana baina ya viongozi hao wawili, mwenyekiti pamoja na makamu wake. Ndo maana nimekuwa nikizungumza kwamba sasa hivi chama cha CCM kinaendelea kuwa katika hype kubwa na nguvu kubwa, kwa sababu wao kama wao walikuwa wanategemea kuweza kupata challenge kutoka kwa chama chao kikubwa pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini ndo kwanza wao kwa wao hawaelewani, yani wao kwa wao hawana msimamo kamili wa kujua ni nini wanataka kukifanya. Tena tukiwa tunakaribia kuingia kwenye maandalizi makubwa ya free and fair election, uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Kwa hiyo mistakes kama hizi hazikupaswa kutokea, viongozi wao kwa wao kuweza kukinzana ama kutofautiana, na imekuwa ni tetesi kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kuwalima Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio maana watu wanazidi kuweka kama kauli mbiu uchu madaraka, huu ndo umekuwa ni kigezo kikubwa na imekuwa ni changamoto ya kuwafanya viongozi na watu tofauti tofauti washindwe kuelewana. Pesa mwanaharamu, na ndio maana hii imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya watu wengi kwenda tofauti, kugombana, kuuana kwa sababu ya pesa, na ndo hapa kinachoendelea kulumbanika baina ya viongozi hawa wawili. Yani achana na swala zima la uchu tu wa kuwa na madaraka ya kuweza kuongoza, lakini ishu ipo kwenye upande wa pesa. Manake upande wa pesa utakapokuwa mkubwa, basi ni swala zima la kutengeneza dola na kuongoza vizuri. Kwa hiyo huwezi kuongoza dola vizuri bila ya kuwa na pesa. Ndio maana leo hii tunaisifu nchi kama Marekani kuweza kuongoza dola vizuri kwa zile nchi toto, ikiwa kama yenyewe ni nchi mama kwa ukubwa zaidi wa kiteknolojia pamoja pia na hata katika swala zima la kifedha, maanake kiuchumi pia, yani huwezi kuilinganisha Marekani na Tanzania. Kwa hiyo pia uchumi pia unaendelea kuweka ule ukubwa wa madaraka na kufanya pia mtu aweze kukuongoza vile anavyotaka. Huwezi kumwongoza mtu bila ya kuwa na pesa, yaani nguvu ya pesa inakufanya uweze kupata madaraka na kumwongoza mtu vizuri. Kwa hiyo huwezi kupata kiongozi alafu asiwe na hela ukasema na kuongoza. Atakuongoza kimaneno, lakini itafikia wakati itabidi akuongoze kivitendo. Kwa hiyo kiongozi bila ya kuwa na pesa basi ni sawasawa na kiongozi wa maneno, bali sio kiongozi wa kufanya mabadiliko. Kiongozi ama pia swala zima na madaraka pamoja na pesa, yaani madaraka hayawezi kwenda bila ya pesa. Pesa na madaraka, hapo unapata mabadiliko. Basi ndo swala linaloendelea kukizi zile haja na mioyo ya wananchi. Cha muhimu na cha msingi, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.